Kesi ya uhaini inayomkabili mfanyabiashara mkubwa Jennifer Jovin maarufu kama Niffer na wenzake 21 imesikilizwa leo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Mawakili wa serikali wameiomba mahakama itupilie mbali mapingamizi yaliyotolewa na upande wa watetezi.
Bila shaka mpaka sasa hivi mnafahamu, jamii ya Tanzania inafahamu kwamba influencer maarufu na mfanyabiashara maarufu, majina yake rasmi ni Jennifer Jovin, jina lake la biashara na la kuinfluence anaitwa Niffer, pamoja na mwingine mfanyabiashara mwingine influencer maarufu, jina lake la biashara na la kuinfluence anajulikana kama Strong I Come. Actually wanisamee maana mara mwisho nilisema Strong Income, yeah, ni Strong I Come. Kwa hiyo na wenzao 20, jumla wako 22, nafahamu wanashtakiwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu na mashtaka ya kula njama kutenda uhaini pamoja na shtaka la uhaini. Walifikishwa mahakamani kama mfahamu mnamo tarehe 7 mwezi wa 11 mbele ya Mheshimiwa hakimu anaitwa Aaron Lyamuya, ambapo sisi tulitoa hoja kadhaa za kisheria na nyingine za welfare. Mtakumbuka huyu binti Strong Icam, tulitoa hoja kwamba waliteswa sana wakiwa kituo cha polisi Oyster Bay, na mlipo mahakamani mnakumbuka huyu binti alionyesha makovu ya mijeredi au fimbo, alionyesha mbele ya mahakama akisema kwamba amepata madhila hayo akiwa chini ya mikono ya polisi, na mahakama kama mnakumbuka ikatoa amri kwamba kwa kuwa imewakomiti magerezani, gereza la Segerea, kwamba huko uongozi wa magereza uhakikishe kwamba wanapata tiba na pia ripoti iletwe mahakamani. Tulitoa pia hoja kwamba washtakiwa wote 22 waliteswa wakilazimishwa waandike maelezo ya kukiri kushiriki katika vitendo vya kihaini. Tukatoa hoja pia kwamba hati ya mashtaka ina mapungufu na tukaomba mahakama iweze kufuta mashtaka mawili au moja kwa kadri ambavyo yenyewe itaona kama itakubaliana na hoja zetu. Upande wa serikali waliomba muda waweze kwenda kujipanga ili waweze kuja kujibu hoja zetu. Kwa leo hii sasa ndio tulikuwa tunafanya hilo zoezi, kama mlivyosikia wamejibu hoja na sisi tukapata nafasi ya mwisho, tunahisi tunasema ku rejoin
Hata hivyo, ndugu wa watuhumiwa wanaoshikiliwa kwa kesi ya uhaini wamezungumza namna wanavyokabiliana na hali hii kipindi hiki ambacho wapendwa wao wanashikiliwa.
Eh? Tunaomba huyu mwanamke mwenzetu naye atusaidie, huyu Mama Samia naye ni mzazi, tunaumia, tunashindwa kula wala kufanya kazi zozote zile jamani, tunaumia tena. Mimi najuta, mwanangu nimemtuma dukani, wenyewe wameturuhusu tokeni mkatafute shughuli zenu, mrudi saa 12. Mtoto anatoka tu mlangoni pale wanamkamata. Eh? Leo hii mtoto anasotea humu bila kesi yoyote ile. Tunaomba jamani, tunaomba hiki kilio mtusikie, Mama Samia naye atusikie, naye ana uchungu kama na sisi tunapata uchungu. Watoto wetu hatujawafunza tabia mbaya, hawana hata tabia mbaya tena. Kama mwanangu kaenda kusimamia mpaka siku ya amechaguliwa, alikuwa karani wa kupiga kura siku hiyo, usimamizi wa kura. Huo ugomvi umetokea lini? Na anakuja kuja siku amekuja kuja, inaniuma sana. Basi mwanangu hana tabia mbaya hata yaani hata na mimi ndio niliyemponza kumtuma akaninunulie vitu gengeni. Leo hii watoto wetu wanawashikilia si mwezi huo, miaka 19 ile si taifa la kesho hilo eh? Anawafunza nini hapo? Wanajifunza nini watoto?
Hakimu mkazi Kisutu ameahirisha kesi hii mpaka tarehe 25 Novemba 2025 ndipo maamuzi yatakapotolewa.
kuhusiana na iwapo hayo mashtaka ya uhaini ni halali au sio halali mbele ya mahakama. Itatoa uamuzi huo mnamo tarehe 25 mwezi huu Novemba saa 5 asubuhi. Kwa basi tutafika mahakamani na kama mahakama itaona imekubana hoja zetu kwa kiwango gani, basi tutapokea uamuzi na tutajua jinsi gani ya kufanyia kazi.
Ikumbukwe kuwa watuhumiwa wote 22 hawajaweza kufikishwa mahakamani kwa sababu za kiusalama.
Leo Niffer, Strong Icam pamoja na wenzao 20 hawakufikishwa mahakamani, wameshiriki kwa njia ya mtandao virtual tunasema, nafikiri mliwaona pale.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube.